Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nina sababu za msingi za kuiunga hii hoja iliyokuwepo mezani. Leo hii ninapozungumza, mradi wa LNG ambao tumeupigania kwa muda mrefu, zimeshatolewa pesa bilioni 5,200,000 kulipa fidia wananchi wa wilaya ya wa manispaa ya Lindi ili kupisha mradi wa LNG ambao utasaidia maendeleo na ukuaji wa viwanda Tanzania na mkoa wa Lindi tutaweza kupata kunufaika kiuchumi. Leo Lindi tulikuwa tunapigania kwa muda mrefu tuwe na viwanda, kwa vile Lindi ni mkoa mmojawapo ambao haukuwa na viwanda. Sasa mpaka leo tunapofikia tayari pesa zimeshakwenda kule, wananchi wa Lindi watajaa matumaini na nchi yao na serikali yao. Nimshukuru waziri na wengine wote wanaohusika na kuhakikisha mradi huu wanalipwa watu fidia, na nimshukuru Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kwa vile aliona ni wakati mwafaka watu wa Lindi nao wale matunda ya maendeleo ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninaiunga tena mkono hoja. Kwanza, Waziri Bashungwa nilimpigia simu nikamwambia tuna kiwanda Mchinga kinasumbuliwa na watu wa TANESCO na watu wa TRA na baadhi ya watu wa wizara yake. Alifuatilia kwa makini, sikutegemea kama kijana huyu ana busara kubwa sana. Hivyo rais hakufanya makosa kumchagua Bashungwa kuwa waziri wa biashara na viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niko bungeni kwa muda mrefu. Watu wanachapa kazi kama kina Bashungwa kama hawa na wasikivu, ni lazima tuwapongeze ili tuwatie moyo na tuwatie nguvu. Niwaombe Watanzania wote na tuwarehemu na kuwaombea maombi mengi Watanzania wenzetu ambao wamepata misiba kipindi hiki, na inawezekana kuna wengine kwa ajili ya corona, lakini wengine katika vifo vya kawaida. Na Mwenyezi Mungu tumwombee rais, anatuhakikishia Watanzania tuondokane na hofu, tuwe na Mwenyezi Mungu akitusimamia. Tukisema sisi tunapata hofu kwa kutegemea propaganda za nchi za Kiwestern, haitatusaidia kabisa. Wao hawana machungu na sisi, wao wanahangaika na kuhakikisha watugawanye ili waweze kupenetrate, wapate faida na nchi yetu. Janga la corona ni biashara, corona ni siasa. Sasa wao katika biashara zao wanataka kuuza madawa, ni lazima watugawe. Wao katika biashara zao wanatafuta wanasiasa wenye kutumia siasa za majitaka, watugawe. Sasa ninasema kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako limetulia, bunge lako limekuwa zuri, bunge lako limekuwa bunge la watu wanatoa hoja wakiwa wametulia, hakuna papara wala vurugu vurugu wala kukemeana. Nilitegemea kama kutakuwa na kanuni, wale walioondoka wasirudi tena mpaka bunge tumemaliza. Wanatufanya sisi tunafanya kazi kwa hofu, kutaka kugombana. Bunge sio eneo la kutukanana na kufanya vitu vya ajabu ajabu. Bunge lina heshima, bunge linataka ulete hoja na upinge kwa hoja, sio kwa kukaa leo tokeni nje. Wananchi wanategemea uje wasimamie bajeti zako, umekaa nje, una faida gani katika bunge hili? Wasirudi tena, wakae huko huko, maanake wanaweza kuja huko wakaja humu ndani wakatuongezea matatizo zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi muda mrefu nimezungumzia swala la viwanda, lakini viwanda tulivyokuwa navyo ambavyo sasa hivi mwelekeo wa viwanda vile kurudishwa serikalini na kufanya kazi. Tuliletewa utapeli wa kusema tubinafsishe, wakabinafsisha na wale waliochukua vile viwanda wakakaa navyo. Sasa hivi ni wakati mwafaka. Corona imekuja kutuonyesha kama kweli azma ya Mheshimiwa Rais ya kusimamia viwanda ni azma ya kimakini sana. Leo tunahitaji viwanda vyetu vya sukari vifanye kazi, lakini kama leo viwanda vyetu kwa wawekezaji ambao hawakutaka kutufanyia kazi yetu vizuri, kuna faida gani? Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Viwanda vyote vilivyofungwa, nitataja kwa majina, viwanda vya korosho vyote Mheshimiwa Rais visimamie, korosho zibanguliwe ndani, sisi wenyewe ndani tule. Viwanda vya nguo vifanye kazi tu, manake leo wao watuletee makanga mabovu, manguo mabovu, kumbe wenyewe Tanzania tunajiweza. Na ninasema tena kuambia Watanzania, Tanzania yenye viwanda na maendeleo ya viwanda inawezekana, na twende pige kazi, twende mbele na tusihofu. Au wengine wanaleta kutuletea hofu, watajihofu wao wenyewe. Sisi Watanzania tumefunguka, tunahitaji maendeleo ya kweli. Nataka nitoe ushauri, tunakwenda katika uchaguzi. Hizi pesa nyingi ambazo tukitaka kwenda katika uchaguzi, Zipunguze nusu ya pesa hizi ziende katika maendeleo ya kutibu janga kubwa la corona, lakini vile vile zisaidie maendeleo ya wananchi. Hizi chaguzi ziende katika pesa ndogo sana ambayo itatufanya sisi wa Tanzania na watu wetu ambao wametutuma kuja hapa tuwatumikie na tuwafanyie kazi iliyokuwa nyepesi. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vya korosho sasa hivi uchumi utayumba na imani, lakini Mwenyezi Mungu anajua nini anachokifanya. Na ndio maana mpaka leo Afrika ni nchi ya kimaskini, watu wetu maskini, lakini ametuona kama tuko kwake, tunapiga magoti kwake kumwomba Mwenyezi Mungu alete nusura ya hii corona. Na corona Mwenyezi Mungu ametuonyesha kama hakuna bosi katika corona. Leo utasema Tanzania tujifungie ndani. Uingereza, waziri mkuu wa Uingereza mpata corona, anatumia mahygiene ya kila aina. Mbona amekaa ndani? Kwa nini amekaa ndani? Corona halichagui mtu. Leo wenda wazimu wanakaa katika vichaka, hawana usafi wote, lakini Mwenyezi Mungu anawalinda. Na sisi tuombe kwa Mwenyezi Mungu, kila mtu alipokaa afunge macho, amwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na corona. Viwanda vya korosho vimefungwa, vifunguliwe. Kuna viwanda vya nguo vifunguliwe. Leo hatutaki tena kuagizia mafuta nje. Tuna viwanda vyetu ambavyo tulikuwa tunatumia mafuta ya ndani, mafuta ya Super Ghee ambayo yalikuwa mazuri, mafuta ya Pride ambayo yalikuwa mazuri, tulikuwa tunatumia Tanbond ya Tanzania. Tunaomba Mwenyezi Mungu avijalie viwanda hivi vyote vifunguliwe, Watanzania wapate ajira na tupeleke kwa wenzetu, na tusitegemee tena kuwa na mategemezi kupata vitu kutoka nje, havina maana yoyote. Maji ya Tanzania yatanyweshwa Tanzania, vyakula vya Tanzania vitawalisha Tanzania, ili tufanikiwe. Tumuunge mkono Rais John Joseph Magufuli aweze kufanya kazi kwa bidii. Nilikuwa naye humu ndani bungeni, bajeti yake ilikuwa isumbuli kwa vile Mheshimiwa Rais ana uwezo mkubwa. Hapa tusidanganyane kusema kutatokea hivi, hao waleka nje na wasikanyage humu ndani, wakae huko huko nje, tufanye kazi, bunge letu lifanye kazi kwa heshima na taadhima. Baada ya kusema hapo, naunga mkono hoja na nasema asanteni sana.
Asante sana. Nilimtaja Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, nadhani atakuwa yuko Msekwa, atafuatiwa na Mheshimiwa Sixtus Raphael Mapunda. Mheshimiwa Wilfred Mganyizi Lwakatare ajiandae. Mheshimiwa Sixtus Raphael Mapunda atafuatiwa na Mheshimiwa Lwakatare. Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia kwenye hii bajeti ya viwanda na biashara. Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Waziri wa Viwanda na Biashara kaka yangu Innocent Bashungwa na naibu waziri dada yangu Injinia Stella Manyanya na wasaidizi wenu wote katika wizara. Kwa kweli katika kipindi hiki cha muda mfupi tunaona kabisa kuna maendeleo makubwa yenye mwelekeo chanya wa kukuza viwanda ndani ya nchi yetu. Kwenye bajeti hii naomba nichangie mambo makubwa mawili. Viwanda ndio moyo wa uchumi wa nchi. Viwanda ndio kitu pekee kinachoweza kutuhakikishia kuna ajira zinazoeleweka. Kwa muda mrefu sana tumeongelea kuhusu kukuza sekta ya viwanda, lakini tulikuwa tunashindwa kupata roadmap na kufungamanisha sekta ya elimu, sekta ya ufundi na sekta ya fedha. Leo nakuta kwenye mpango wenu mmefanya kitu kikubwa sana. Mmekuja na mpango jumuifu kati ya SIDO, VETA, Azania Benki na NSSF ili kwenda kuwasaidia wale waliotoka VETA wapate vitendea kazi kutoka SIDO, na wakitoka pale wasiishiwe hapo tu, wapewe na mtaji kwa ajili ya kufanyia kazi. Hili ni jambo kubwa sana. Huwezi ukaongea mambo ya viwanda hujagusa elimu. Huwezi ukaongea swala la elimu ya viwanda bila kugusa mtaji. Huyu mtu atapata mashine wapi? Sasa kuiweka SIDO pale, Kumweka funder pale, ukaweka NSSF na mabenki yote, Azania Bank, na kuweka pale eneo la VETA kama sehemu ya elimu, unatengeneza mfumo jumuifu ambao una uhakika kabisa natoa elimu ya aina fulani kwa mtu fulani ili nipate matokeo ya aina fulani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.